What if Simba kachukua ubingwa wa michuano anayoshiriki akiwa hana mpira mzuri na Simba akakosa ubingwa akicheza mpira mkubwa?
Ndio. Ndio.
Mimi si, kuna muda naweza nikawa naelewa kwa nini mashabiki wanazungumza hivyo, kwa sababu shabiki haki yake yeye ni kushangilia ama kuzomea.
Ndio.
Hizo ndo haki zake mbili za msingi kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Akipata furaha atashangilia, furaha yake isipokidhi kile ambacho alikuwa anatarajia. Yaani shabiki yeye siku zote huwa anacheza na matarajio tu, hana kitu kingine ambacho anaweza kucheza nacho tofauti na hicho.
Ndio.
So inapofika shabiki haoni kama anapata kile alichokitarajia, expect kwamba utakumbana tu na wakati kama huo, lazima utakumbana na wakati mgumu.
Ndio. Ndio.
Hiyo moja.
Ndio.
Lakini pili ni shabiki ni mtu ambaye yeye ni result oriented ama naweza kusema ni mood oriented. Pindi matokeo yanavyopatikana lakini hajawa satisfied na kile ambacho alikuwa anakitarajia, expect kwamba lazima atalalamika tu.
Ndio.
Ndivyo shabiki ndivyo alivyo ama ndivyo alivyoumbwa na siku zote atabaki hivyo. Ndio maana anaitwa shabiki na sio mtu mwingine. Sasa umezungumzia kuhusiana na performance ya Simba. Performance ya Simba inawezekana haiwaridhishi watu wengi kwa sababu usajili uliofanyika, namna wachezaji waliopo kwenye kikosi, lakini pia matukio ya ndani ya mpira.
Ndio.
Akikaa anatazama mpira kwa dakika 90 akaona timu imekoswa mara tatu mara nne, imefunga magoli mawili, huwa kuna statement anayojitengenezea kichwani kwamba kama tumekoswa mara tatu, what if hawa wangefunga, maanake tungekuwa tupo nyuma, yes, kwa mabao 3-2.
Ndio.
Lakini pia inawezekana watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Timu imetoka pre-season. Pre-season ni sehemu ya kufanya mazoezi yote magumu. Inawezekana miili ile bado haijafunguka kutoka kwenye yale mazoezi magumu, haijapata ile sugu ya kuyafanya avumilie kwa msimu mzima.
Ndio. Ndio.
Lakini pia inawezekana hakuwa na mazoezi mazuri wakati wa pre-season, kwa hiyo pumzi inakata, inawezekana pia.
Ndio.
Lakini pia inawezekana ni wachezaji hawajapata nafasi nzuri ya kuweza kudisplay ubora wao kwa 100%.
Ndio.
Yote ni majibu. Lakini jibu jepesi zaidi ni la Robertinho kwamba yeye anawatathmini vipi wachezaji opponent wake, lakini pia namna gani anavyoweza kuwa na game plan tofauti tofauti, kwa sababu wakati mwingine ni kuishiwa mbinu kwenye dakika fulani fulani, kwamba mpinzani akishabadilika toka kuondoka kwenye mbinu yako ya kwanza, wewe unakosa namna nzuri ya kuapproach mbinu mbadala.
Ndio.
Hivyo vyote ni majibu ambayo huwa yanakuwepo. Mohamed Hussein ameingia Simba 2014 mpaka leo tunavyozungumza hajawahi kutoka kikosi cha kwanza msimu mzima.
Ndio.
Asante kwa peke yake alijaribu kumtoa nje ya kikosi, lakini naye hakuweza kumudu ushindani mkubwa kwa Zimbwe.
Ndio.
Shomari Kapombe tangu kupandishwa kwenye kikosi cha kwanza mwaka 2010 11, muda pekee aliokaa nje ni akiwa na injury tu.
Ndio. Ndio.
Akiwa mzima ametumika kwenye nafasi ya kiungo, kwenye nafasi ya winga, kwenye nafasi ya beki wa kati, kwenye nafasi ya beki wa kulia. Yule ni binadamu, anachoka.
Ndio.
Ligi yetu haina intensity kubwa ya kumfanya mchezaji achoke kwa msimu mzima.
Ndio.
Lakini kama amecheza misimu 10 mfululizo competitive kwenye nafasi tofauti tofauti, tena akipata injury za mara kwa mara anachoka. Kuna mtu kama Clatous Chama, nikumbushe, tangu amefika Bongo, kama kuna mechi ameanza nje akiwa mzima alafu mwalimu akawa salama, haiwezekani.
Ilikuwa mechi ya Mbeya City msimu uliopita.
Yes, kuna mtu anaitwa Muzamir Yasin, tangu ameingia 2015 16 ni msimu mmoja tu ndo alikuwa in and out.
Ndio.
Kuna mtu kama Henock Inonga Baka, last season namna alivyotumika kwenye misimu hii miwili ya hivi karibuni, na ukiangalia trend yake kule kuanzia DC Motema Pembe utaanza kuelewa.
Ndio.
Saido wanasema age is only numbers, lakini kuna muda pia anahitaji backup, anahitaji kuweza kupumzika, kupata muda mzuri wa kupumzika, kwa sababu hawezi kukimbia kwenye kilomita kama alizokuwa anakimbia 2006.
Ndio.
Lakini pia ukimzungumzia mtu kama Jean Baleke, Yeye peke yake ndo anaonekana kuwa na energy ile ile, kwa sababu kwanza hajatumika sana kwa maana ya age, lakini pia hata namna anavyocheza kwenye eneo lake. Wachezaji wote hao nilokutajia ukitazama wametumika sana. Fabrice Luamba Ngoma sijamzungumzia, lakini misimu minne mfululizo amekuwa kwenye ligi shindani sana, ligi ya Morocco, nafikiri intensity yako naiona tena kwenye klabu kama Raja Casablanca.
Ndio. Raja Casablanca, ndio.
Ukija kwa pale El Hilal Omdurman, panga pangua, yeye na Toseta Sinyon Cloud walikuwa wanacheza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu hana sababu ya kukimbizana muda mwingi kwenye wakati ambao wachezaji wake atahitaji energy yao kwenye wakati fulani. Mimi binafsi nafikiri kama ningekuwa naona Simba inashindwa kupata matokeo ama ina struggle kutengeneza nafasi ndani ya kiwanja, ndio ningemlaumu mwalimu.
Ndio.
Lakini eneo ambalo linaweza nikawa na pengine na kama ushauri kwa Robertinho, nafikiri ni namna anavyoweza kutengeneza viwango vya wachezaji vikawa karibu karibu, kwa sababu maana ya kutumia first 11 ile ile ni kwamba wachezaji wengine hawajakidhi kuingia kwenye first 11.
Ndio. Ndio.
Na kama hawajakidhi, ni nani ambaye anawajibika? Ni wewe mwalimu, unapaswa kupandisha viwango vya wachezaji ili waweze kurotate. So Simba watu wataiona kama haichezi vizuri, inawezekana kwa sababu ya matarajio walioweka, lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mie, nafikiri timu inacheza very objective kwa sababu aina ya tournament walizokuwa nazo, lakini pia mwalimu ana ufinyu bado wa kikosi, kwa maana hajapata machagulio mengi ya kuchagua.
Ndio.
Inawezekana yeye pia kuwa na kikosi kipana pia kinamchanganya, inawezekana pia kuna walimu ambao ukiwapa wachezaji wengi wazuri hawawezi namna nzuri ya kuwatumia kuliko wakiwa na wachezaji wachache.
Ndio. Ndio. Ndio.
So definitely kuna vitu vingi hapo, watu hawapaswi tu kutazama sababu kipindi cha pili labda timu haichezi, inawezekana wachezaji bado wana uchovu wa mazoezi mazito ya pre-season, inawezekana pre-season haikuwa nzuri, inawezekana mwalimu kitaalam tunasema in game recooling, kwa maana ya kupooza ndani ya mchezo, kuwafanya wachezaji wasichoke kwa ajili ya fixture aliyokuwa nayo.
Ndio.
Probably yeah, yote yanawezekana. Timu kupoteza ni swala ambalo una expect. Simba hawajapoteza mechi yoyote mpaka sasa hivi.
Ndio.
So how comes mtu aweze kuwa na nguvu kubwa ya kwenda kimbilia kwenye media na kwenda kulaumu kitu ambacho timu haijapoteza?
Ndio.
Timu haichezi vizuri, of course, kuna platform za kufikisha maoni yako.
Ndio.
Mimi huwa nawaheshimu sana wale watu wanaoandika kwenye page ya Simba pale kwenye Instagram.
Comment pale.
Yes, nawaheshimu wale kwa sababu ile ndio sehemu ambayo Simba anaweza akaifikia kwa urahisi.
Ndio.
Sile admin anaiona.
Ndio.
Lakini kwenda kukimbilia tena, bahati mbaya huwa hawazungumzi tatizo. Yaani watu huwa wanaenda kulaumu badala ya unajua duniani jifunze sana kuto criticize, critique. Yaani wewe unapaswa kusimama kwenye critique kuliko criticize.
Ndio.
Sijui Kiswahili kizuri nitasemaje. Hupaswi kwenda ku criticize ni kukosoa,
Sahihi.
wakati kucritique ni kuweka hoja.
Sahihi.
Kukosoa mtu anaenda kuponda tuseme, ndio maana halisi ya kucriticize.
Ndio.
Lakini kwenye hoja, kwenye ujenzi wa hoja, cha kwanza ainisha uzuri ulikuwa wapi. Cha pili ainisha udhaifu ulikuwa wapi.
Ndio.
Cha tatu tunafanyaje kuondoka pale.
Tunafanyaje? Nimelipenda hilo neno.
Yaani wewe ndo unayepaswa kuwa, mimi sijui, lakini moja kati ya kitu ambacho nitakwambia kwa experience yangu ndogo tu, kuna muda huwa nawapongeza sana mashabiki wa Young Africa.
Ndio. Ndio.
Ikija kwenye swala la kuitetea timu yao, wale jamaa hats off. Yaani wanaweza kapigana kwenye magrupu yao kule, wakapasuana wakapasuana wakapasuana, lakini ikifika kwenye media huku kuna namna wanavyolindana wao kwa wao kwenye media. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu wa Young Africa akija kuzungumza mbovu kuhusiana na timu yao, wakamwakia wakamgeuka kabisa wenzao.
Ndio.
Ndio wajibu pia wa mwanachama na shabiki kwenye timu.
Ndio.
Hata siku moja mimi nilishawahi kuona mashabiki wa Wydad, timu yao imefungwa hapa na Simba na walikasirishwa sana na mpira uliochezwa hapa, lakini hawakuzungumza mbovu kuhusiana na timu yao, waliitetea timu yao.
Ndio. Ndio.
Ahli duniani wanafahamika kwa kuitetea timu yao. Yaani wewe unaweza kumfunga Ahli, lakini usije ukategemea kwamba shabiki wake ataiponda timu yake.
Ndio.
Ukiona shabiki amefika level ya kuiponda, ujue uvumilivu umefika mpaka. Na mara nyingi Ahli huwa wapondi, kiongozi huwa wapondi, wanamponda mchezaji wao, si ndio anayewajibika ndani ya pitch? Mchezaji katoka kukosa magoli, how comes kocha alaumiwe?
Sahihi.
How comes kocha awe mtu?
Yaani kocha anaingiaje?
Yani wewe umekosa 1v1 mara 4 kwenye eneo ambalo kocha kamleta wa pili naye kakosa 1v1 4.
Eh.
Sasa huwezi kumlaumu kocha, mtu anakosa yeye na nyavu. Shida ni ya huyu aliyekosa. Tumlaumu nani? Tunamlaumu yeye. Yaani Ahli wana principle moja kwamba mchezaji akipatia atasifiwa yeye, akikosea atasifiwa yeye.
Ndio.
Sasa kama siku anafunga asilaumiwe tena nani, asipongezwe kocha kama huo ulaumu, kama huo na nani. Yaani sisi tuna shida moja kwamba akifunga fundi, akikosa kocha na shida. Haiwezekani bana. Mashabiki wanapaswa kuelewa wajibu wao ni kuilinda pia brand ya timu. Yeye ndo wa kwanza, mtu wa kwanza.
Ndio.
Unajua unavyozungumza vibaya Simba ama Yanga, wewe ndo una matatizo zaidi kuliko timu yenyewe.
Ndio.
Ndio maana mimi huwa napinga sana mtu akiniambia Simba na Yanga zinaua mpira. Hamna. Wanaua mpira ni watu.
Ndio.
Simba na Yanga ni taasisi ambazo zinaongozwa na watu waliojiendekeza kuua mpira kwa kujificha kwenye kivuli cha Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini kwa maana ya wewe kama shabiki, wajibu wako umeutimiza, umeutimiza. Kama umeutimiza, timu inavyopata matokeo ya ushindi haijacheza vizuri, una platform yako ya kueleza. Lakini unakimbilia kabisa kwenye mic kwenda nihoji ili niwaoneshe, sio shabiki. Mimi nahesabu ni mtu tu anayetafuta umaarufu. Yaani wewe kila siku una mpira tu mgumu. Hata huyo Ahli tunayemzungumza, Ahli huwa hana mpira wa mvuto. Lakini kuna mechi babu, ukiingia kwenye mkono wa Ahli unaweza ukashangaa, ukajiuliza imekuwaje tena hapa nimekosea.
Wanasema ukiingia kwenye mfumo.
Yaani Ahli swala la kufunga 7 sio kipaumbele.
Ndio.
Ila swala ni kunyanyasa ndani ya kiwanja. Yaani unaweza ukajihisi mtumwa kabisa. So watu sometimes wanaweza kuzungumza hivyo kwenye games ambazo wanaona kabisa mbona timu ilikuwa ina uwezo wa kucheza zaidi ya kile inachokicheza.
Ndio.
Absolute watakuja na claim.
Ndio.
Lakini kama hakuna sababu ya kuweza kuclaim, huwezi ukategemea uende ukacheza mpira mzuri dhidi ya Ahli, huwezi.
Ndio.
Lakini kila siku huwa na mechi ngumu, haiwezekani pia. Kwa hiyo watu wana expect kwamba si kila siku itakuwa mechi ngumu, na inawezekana kabisa uka display vizuri lakini pia ukashinda, inawezekana.
Sahihi.
Nitakupa mfano mwepesi. Walid Regragui wakati anaifundisha Wydad, ilikuwa inacheza mpira mkubwa, ilikuwa inashinda magoli mengi, ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, ilikuwa inazuia vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Very impressive team, very very impressive, so superb team.
Ndio. Ndio.
Na pengine ni kwa sababu wa Morocco hawachezi mpira Arabic per se, wanacheza mpira wa mchanganyiko wa Hispania na Kiarabu.
Ndio. Ndio.
So mashabiki wa Simba wanapaswa kuelewa kwamba timu inaweza ikacheza mpira mzuri na ikapata matokeo, lakini kitu cha kwanza duniani ni matokeo ya ushindi. Young Africans alicheza vizuri sana kwenye ngao ya jamii, lakini ngao imeenda kwa nani?
Ndio.
Kwa Simba.
Kwa Simba.
So definitely mimi nakubaliana nao kwenye eneo moja kwamba si kila mechi inapaswa kuwa ngumu, lakini nafasi ya kucheza mpira mzuri haitakuwa kila siku.
Ndio. Ndio.
Kuna siku utacheza vibaya utapata alama, kuna siku utacheza vizuri utakosa alama, kuna siku utacheza vizuri na utapata alama.
Ndio.
Kwa hiyo wanapaswa kuelewa situation ya mpira wa miguu kwamba mpira sio mchezo wa rahisi hivyo kwamba kila siku wewe tu, kila siku wewe tu.
Ndio. Ndio.
Kuna siku utakuwa na wakati mgumu.
Ndio.
Manchester United na uwekezaji mkubwa ina struggle kuliko Brighton, kuliko yes.
Eh.
Newcastle sasa hivi unaona wanavyofanya vizuri ni kwa sababu
Umehamia Brighton ezi? Umehamia Brighton eh?
Hii akauru Mitoma imdhuru mtu. Yaani kuna jezi ambayo hata ukivaa haikuletei shida.
Eh.